Katika mazungumzo na vyombo vya habari hii leo, balozi wa Kenya nchini China Sarah Serem amelitaka shirika la ndege nchini Kenya, Kenya Airways, kusitisha safari za ndege kutoka China hadi Nairobi hadi pale kutakapokuwa na hakikisho kwamba maambukizi ya virusi vya korona yamedhibitiwa.
Vitu ya afya ni kitu ya maana zaidi, na ingekuwa bora kwamba tujichunge, tusikuwe exposed zaidi, kwa sababu mnajua hii virusi ni ile inaingia kwa hewani, na ingekuwa bora kila mmoja wetu to take steps kwamba we are more concerned about our health na to reduce movement.
Yakijiri haya, Wakenya wanaoishi nchini China, hasa mji wa Wuhan ambako virusi hivyo vimeripotiwa, wamezidi kuiomba serikali kuingilia kati na kuwaondoa nchini humo. Kupitia kampeni katika mtandao wa Twitter, wanasema kuwa ubalozi wa Kenya kule Beijing bado haujawapa taarifa yoyote kuhusiana na mikakati ya Kenya kuondoa Uchina, huku Balozi Serem akitoa hakikisho kuwa Wakenya hao wako salama na serikali inafanya kila juhudi kuhakikisha kuwa wanarejea nchini.
Kwamba imewatenga wale wanafunzi pamoja na wenyeji wa Hunan ili waweze kutekeleza vipindi yote ambayo inaweza kuwasaidia either kuaddress kuponya wenye wameshikwa na hiyo virusi ama kuisolate wenye hawajashikwa. Na ningependa kuambia Wakenya wasipate shaka vile.
Serem ametoa taarifa hii siku moja tu baada ya mwanafunzi mmoja Mkenya anayeishi nchini China kuwekwa chini ya uangalizi katika chumba maalum cha wagonjwa wenye magonjwa ya kuambukizana baada ya kushukiwa kuwa na dalili za virusi vya korona. Waziri wa afya nchini Kenya anayeondoka Sicily Kariuki akisema kuwa kufikia sasa bado anamchunguza mgonjwa huyo, lakini yuko kwenye hali nzuri.
As I've just indicated, the suspected case remains in the isolation facility at the hospital while investigations and laboratory tests are undertaken. So far, this remains only a suspected case.
Kufikia hii leo asubuhi, takriban visa 7,000 vya maambukizi ya korona vimeripotiwa huku watu 132 wakithibitishwa kufariki kufikia leo asubuhi. Hata hivyo, Kenya hofu bado ipo katika kaunti za Kiambu na Kakamega baada ya watu kuwatenga baadhi ya raia wa Uchina wanaofanya kazi ya ujenzi wa barabara na mabwawa kaunti hizo na waliowasili hapa nchini Kenya Jumapili wakihofiwa kuwa huenda wana virusi hivyo. Hata hivyo, usimamizi wa kaunti hizo mbili umeondoa hofu miongoni mwa Wakenya baada ya kuwafanyia vipimo na kuhakikisha kwamba raia hao wa China hawajaambukizwa na virusi vya korona.
Tumeweza kuscreen wa Chinese kama saba hivi na all their close contacts. Timu yetu ilikuwa na MOH na sub-county director wa public health, lakini hakuna incident yote tumepata ya huo ugonjwa. Hakuna symptoms na hakuna yote tumepata.
Kutoka hapa jijini Nairobi nchini Kenya, Dennis Chisaka, EATV saa 1.